Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Anaenda kama advocate. Advocate nani?
Wa Wilson Huruma au mzee wa mabomu.
Bana una balaa.
Balaa lipo kweli.
Hapa unayo au una maana sasa anaongea kumbe tayari ushayavaa.
Mabomu yapo lakini yako sehemu.
Uko sawa sawa lakini.
Niko fresh kabisa.
Msimbazi mambo yanakwenda.
Tunashukuru jana tumepata pointi 3 japo kwa mbinde, maana mpira wenyewe tunacheza huo tena mwangu mwangu, lakini tumepata pointi 3 tunashukuru. Ila timu tunayo.
Huyo mwanangu mwanangu huyo. Mwanangu mwanangu.
Wale wafikiri walikagea kama angekuwa wazuri nao walikuwa wanapata magoli wale. Sema tu ndio hivyo. Timu sio kama timu Simba sio mbovu. Simba ni timu nzuri. Tatizo ni migogoro. Leo utaona maifesa kwa maifesa wanagombana, viongozi wanagombana. Yaani hawajui wanachotaka nini. Hilo ndio tatizo la Simba. Lakini tukikaa kama msimu ulioisha, tuliamua kukaa tukakubaliana kwamba sasa bana tunataka umoja, tukaeka umoja, tukapambana mpaka ubingwa wenyewe tumepata tu wa kunani. Maana wale wamechukua ubingwa kwa wizi. Lakini sasa ule umoja ule atakuwa urudi. Lakini tumekuja kukaa, yule mzee wetu tarehe 2 mwezi wa 8 kaibuka alipotokea, kachukua wauni wenzake, wameenda pale Bunju, wameenda kuweka mkutano wa kiuni, basi kutuvuruga, basi mpaka leo hiyo unavyotuona hivi hatuna, yani umoja bado haujakaa, tujakaa tukaelewana, watu wanagombana tu. Hiyo ndio shida ya Simba.
Lakini wenyewe wanasema mambo fresh.
Mambo fresh wapi huo?
Tumewaona Simba Day wameshikana na mikono.
Mambo fresh kushikana mikono wapi bwana? Wafikiri kama mambo angekuwa fresh Yanga angetoboa kule Zanzibar. Simba kama inashikamana kabisa Yanga achomoki. Lakini kwa sababu Simba hatuna maelewano mazuri ndio maana umeona Yanga katufunga. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachozungumza hapa sasa hivi, Simba tukitaka hii timu yetu ifanye vizuri. Simba ni timu nzuri, ila tatizo huu malumbano sio na maana. Kwa sababu ukikamo kwenye mitandao ya kijamii au my friends kila siku makelele tu, anapiga makelele. Mara huyu anamwambia mwenzake anauza jezi fake, mara huyu anamwambia mimi sio jezi. Yaani balaa tupu.
Unachukia, unaumia mzee wa
Yaani hao wote unaona wanapiga piga makelele. Hawa nembo ya Simba hawana mpango nayo, wanaangalia maslahi yao. Mimi unaona mpaka sasa hivi mimi sina maslahi yote katika Simba. Sema tu mimi ninachofurahi kwamba Simba imenifanyia mambo makubwa, imenipeka Ngorongoro. Yaani kuna vitu nimeambulia kwenye Simba. Sasa leo inapokuja kuna watu wanakuja wao kwa sababu ya matumbo. Yaani wanagombana kwa sababu ya matumbo yao. Ujue mimi wananikera sana. Sasa watu mimi sasa hivi mimi itabidi niweke mpango watu wote ambao wanaangalia matumbo yao. Mimi sasa nitakuwa natembea na bakola kwa chapa bakola tu.
Na fimbo.
Kwa sababu hivyo hivyo nitapambana nao.
Utawaweza wote? Utaanza na nani hiyo fimbo?
Wapo wote. Ndio wote nikimwona anapiga piga kelele, nikimwona hayuko kwa niaba ya Simba, yupo kwa ajili ya tumbo lake. Sasa hivi nitakuwa nachezea bakola ngumi. Sasa hivi inabidi nifanye hivyo tu. Nimechoka kwa sababu Simba ni timu nzuri na Simba hii hapa kama tunaamua kushikamana makombe yote mawili tunachukua tena mapema tu, bado mechi 5 sisi Simba ndio bingwa ligi hii. Umeelewa? Msimu huu unavyouona kama tunaamua tushikamane kabisa, ni tuwe wote leo tumoja. Mimi naomba kabisa sasa hivi bwana viongozi wangu, hebu naomba tuitishe uchaguzi haraka sana.
Si mwezi wa kwanza
Mwezi wa kwanza mbali. Sasa yani sisi mpaka mwezi wa kwanza ufike tufanye uchaguzi, Yanga sasa atakuwa kashakuwa bingwa. Yaani hapo uchaguzi ufanyike mpaka mwezi wa 10 hapa tufanye uchaguzi, waje viongozi wengine. Nyinyi mshashindwa kwa sababu tukikuja kuangalia viongozi hawa wanashindwa sisi kutuweka pamoja tukashikamana. Viongozi leo kuna watu wanang'ang'ania au akina Dr. Mo wanamtaka Jeruti ndo atajiri. Sasa leo Jeruti ndo atajiri wa Simba wakati Fei Toto kashindwa kutuletea. Mimi 5,000 yangu nimedhulumiwa.
ulichangia?
Simenunua jezi mpya. Kwa bwana nunua jezi mpya 50,000, Fei Toto anakuja. Iko wapi sasa Fei Toto simuoni? Na mimi jezi ni 45,000. Kuna 5,000 yangu mimi imeibiwa. Sasa mimi nawaomba kabisa jamani, 5,000 yangu naomba irudishwe. Kabla mimi sijakasirika, naomba 5,000 yangu irudishwe.
Tusubiri, labda anaweza akaja kutuambia chochote kitu, kwa sababu bado hajasema.
Sasa wote hata utakuja kutuambia nini? Sisi cha kutuambia sisi bwana tunamwona Fei Toto, Fei Toto hujamuona. Sasa leo kama Fei Toto sasa mimi sijamuona. Sasa kwa nini 5,000 yangu kae nayo?
Labda hela hazijatimia.
Alafu mimi safari hii ujue nilikuwa nataka jezi, nitaka nisubiri subiri kwanza paka zipungue bei ndo ninunue. Lakini walivyoniambia kwamba bwana Fei Toto tukinunua jezi Fei Toto ataletwa, Mimi nikaenda nikanunua, nikatoa 50,000. Umeelewa? Lakini hayo yote hayo mimi sina mpango nao. Ila mimi shilingi 5,000 yangu siwezi kukubali kupigwa. Kwa nini nipigwe? Maana mimi nimepigwa 5,000. Nimeibiwa 5,000. Sababu jezi ni 45,000.
Labda pesa hazikutimia.
Ndio maana unajua kule Ulaya kwanza analetwa mchezaji. Yaani kwa mfano kama pale ile Jeruti alitakiwa tu amlete Fei Toto. Afu ndo unaandika jezi yake huku, unaweka kama jezi 100,000, unaandika bwana Fei Toto. Watu wanunue kwa bei tunataka. Mimi hata 200,000 ningenunua. Lakini akasema bwana je, mkinunua nani anakuja? Mpaka leo asimuoni. Kitendo hiko mimi kimenikera sana. Mimi 5,000 yangu kuibiwa. Yaani mtoto wa
Tusubiri, labda anaweza akaja kusema kitu zuri, dirisha dogo pia lipo.
hii bwana mimi kwa yote kwa vyovyote mimi nabii nani Jeruti mimi nifanye nikutane naye. Anirudishie 5,000 yangu au zaidi hapo mimi nitaenda mahakamani.
Ukadai
Na nitaenda kudai, japo najua watu wanaona kama 5,000 ndogo. Yaani ninavyozungumza hivi watu wanaona kama 5,000 ndogo, lakini 5,000 ni kubwa. Kwa sababu 5,000 unaweza ukala kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukala hiyo. Lakini watu wanaona kama ndogo. Lakini mimi nitaidai.
kwa vyovyote.
Kwa vyovyote hata mahakamani mimi nitaenda kuidai 5,000 yangu mimi irudi.
Wewe lengo lako lilikuwa Fei aje Msimbazi
Yaani Fei Toto mimi ningemuona mimi wala yani tena mimi pale ningenunua tena jezi nyingine
kwa furaha.
kwa furaha. Lakini kwa sababu Fei Toto mimi sijamuona na mimi 5,000 yangu imekwenda ya bure. Sasa 5,000 yangu mimi naomba irudi. Nataka irudi 5,000 yangu. Kabla mimi sijakasirika jamani. Na waombeni bwana. Wanaje Jeruti nakuomba bwana. Naomba 5,000 yangu nirudishie. Mimi ndio kilio changu hicho. Tukirudi sasa katika mpira sasa football. Kocha ya Simba anatakiwa kidogo huyu nani atamwangusha.
Nani?
Dumbia. Maka Dumbia namtetea we, lakini paka anachoka mimi. Namtetea sana Dumbia lakini nachoka. Umeelewa? Sasa kocha yeye sasa hivi ule mfumo alikuja nao, mfumo anaotaka watu wacheze kwa wanampa tu Dumbia, mipira yote inaenda kwa Dumbia. Mfumo kocha unamwangusha. Sasa hivi kinachotakiwa kufanyika, kocha aanze Mpanzu, umeelewa? Huyu Dumbia aingie bado dakika 10, 15 muingize Dumbia.
Kaja pia Ismail Mgunda tokea Mashujaa pale, teka la boli.
Sawa, sasa sijajua kama ni mchezaji mzuri namjua, lakini kwa sasa hivi hawezi tu moja kwa moja akija akaanza kucheza. Lakini pale kwa sababu kuna mtu pale akicheza, Mpanzu anacheza na matokeo tunayapata. Kwa nini asianze Mpanzu? Unaenda kutuanzia Dumbia?
Yeye ndo anamuona kocha mazoezini, anaona
Mazoezini wapi bwana? Dumbia mimi Dumbia namtetea, lakini hata na mimi nitachoka kumtetea. Dumbia mimi nakutetea ndugu yangu, napambana mimi. Natukanwa mimi kwenye mitandao kukutetea wewe, lakini mimi nitachoka. Mimi kifika na mimi nikichoka bwana Dumbia, na mimi nitaungana na wenzangu wanaosema sio mchezaji mzuri.
uko poa.
Sasa mimi nifanyeje?
Usilie huko bana.
Nikichoka na mimi. Sasa ili mimi nisichoke, Dumbia basi funga basi jamani. Maana mimi nakutetea mpaka maana japo najua Dumbia safari anaweza akafunga magoli 20.
Msimu huu.
Lakini anaipa mtihani
Yaani msimu 2026-27 anaweza?
akafunga magoli 20 ndo anachukua kiatu.
Msimu huu. Mbele ya kina mwalimu, kina nani wengine wote, kina Popita huko.
Wakina Shaulile. Sasa kama yule Shaulile yule. Yule Dumbia asema tu kama siku ile uje alienda kumfuata yule beki akamwambia bwana niachie na mimi nifunge. Mimi sinakwambia, mimi nilimuona anamnongoneza yule beki. Bwana niachie na mimi nifunge. Kweli yule beki akaruka mpira ndo anafunga goli. Lakini yule Shaulile na Dumbia hawana tofauti. Sema tu uzuri wake Simba, yule Dumbia tumemnunua kwa milioni 10, ile Shaulile babilioni. Yaani ndo tofauti iko hapo yani. Lakini wote akina Dumbia. Shaulile Dumbia na Dumbia naye Shaulile. Wote ni wao. Sema yule kwetu sisi wa bei rahisi, yule wenzetu wa bei mbaya. Ndio uzuri wake. Kwa hiyo sisi hapa sisi hatuna maumivu makubwa. Lakini wote ni wale wale.
Usisahau X Factor Stefan Aziz karudi. Anasema kiboko yenu.
Aziki. Yule kauli kwa mkewe tu. Hamna mpira mna. Unajua kokote alikuwa anakwenda kia akiangalia kamwacha mke huku. Kwa hiyo kule akampira kucheza anashindwa, kashauri kwa mkewe basi yule hamna mpira mle. Aziki hatutishi. Umeelewa? Pale mimi nakwambia kabisa. Mimi kia nikiangalia hizi timu zote, maana mpira nimeuangalia, timu zote nimeziangalia. Ni Simba tu sasa hivi tunatakiwa tukae kwenye maelewano mazuri, ugomvi uishe, Umeelewa? Kama uchaguzi ufanyike uchaguzi tupate viongozi wapya. Umeelewa bana? Simba ndio bingwa. Bado mechi 5 Simba bingwa. Maelewano tu. Nashukuru.